Wale ambao mnaendelea kuwa na ubishi wenu kwa sababu mmechanjia majivu, endeleeni kubisha. Mwijaku na wenzio, Diamond kasimamisha barabara, kasimamisha barabara katika nchi ya England. Jamani, nchi ya England, na sio nchi ya England tu, London, London. Hakuna nchi ngumu kupenya muziki wa Afrika kama England. Ni moja ya nchi ngumu sana. Diamond, raia wamefunga barabara, wameweka foleni, alafu hakuna kitu kikubwa ambacho Waingereza wamefanya matusi kama kuanza kumrekodi Diamond. Jamani, Diamond ni mkubwa. Kaeni kimya kulopoka lopoka maneno ya kumchafua Diamond. He is big. He is international artist. Hawa wenzenu ni loko. Hawa wasanii mnaowapigia kelele Mwijaku na wenzio, hawa wasanii ni loko, na ndio maana wao kelele zao wataishia Mbezi, wanafunga foleni Mbezi, wanafunga foleni Mbeya, wanafunga barabara huko Mbeya, foleni zinakaa huko Mbeya, kila kitu ni Mbeya, Morogoro, Dodoma, sijui wapi. Wataishia East Africa kufunga barabara na kusababisha foleni. Diamond Platnumz yuko kwenye level sasa ya ulimwengu, dunia kwa ujumla. Yaani yule ameshaivaa dunia, ameshaingia dunia, ameivaa ule muziki wa dunia kaukamata, uko kwenye mikononi mwake. It's not easy. Waingereza waache shughuli zao, waje na simu zao kukurekodi, wafunge barabara, wakae waandamane. Wewe Diamond, jamani, kuanzia leo ukisikia mtu yoyote anamfananisha Diamond na kamwanamuziki kokote nchini, kokote nchini, piga kofi, haitoshi ongeza na la kulia na la kushoto, alafu akileta mashtaka leta kwangu hapa. Yaani mimi hiyo kesi nitainunua. Muambe makofi kweli kweli. Ukisikia mtu anamfananisha Diamond na mwanamuziki yote nchini, muambe makofi. Hiyo kesi nitaijibu Mr. Pimbi. I'm ready. Niko tayari kwenda jela kwa ajili ya kutetea nchi ya Tanzania. Thank you very much.